Mradi wa barabara wa BRT3 unaogharimu shilingi bilioni 231 unafadhiliwa na Benki ya Dunia ukitokea katikati ya jiji la Dar es Salaam kuelekea Gongo la Mboto nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini TANROADS, Mhandisi Rogatus Mativila anafika kutembelea mradi huu ambao mpaka sasa umefikia 5%.
Tofauti na BRT1, sasa hivi tumeweka kuna chumba moja ya chumba hakitajaza upande mmoja kwa ajili ya kuweka.
Umbali wa kilomita 23.3 kutoka Dar es Salaam. Mimi ni Henry Mabuku.
Baada ya kutembelea, Mhandisi Mativila anaeleza sababu za kutembelea mradi huo.
Leo hii tumekuja kutembelea, kama kawaida tunatembelea miradi mbalimbali iliyoko nchi nzima, lakini na kwa sababu pia ofisi yetu ya makao makuu iko hapa Dar es Salaam, kwa hiyo mradi huu na kutokana na changamoto yake, mradi huu tumekuja kuutembelea mara kwa mara tunautembelea, lakini sio huu tu, kuna mwingine wa BRT2 ambao unaendelea, kuna miradi mingine inaendelea hapa kama Kimara Kibaha na miradi mingine midogo midogo. Kwa hiyo kwa sababu tulipata changamoto pia sana sababu ya traffic management. Kwenye swala la traffic management tulipata changamoto sana kwenye BRT2 ambayo inakaribia kukamilika, lakini mkandarasi ni yule yule aliyefanya BRT2 ndo anafanya hii. Tulifanya naye vikao kwanza kabla ya kuhakikisha kwamba anaanza huu mradi. Kwa hiyo moja ya sehemu ya kuja kuangalia hapa ni namna gani ana manage traffic. Na mkiangalia hapa mnaona kwamba magari yanapita vizuri, anaendelea kujenga hapa katikati na atakuwa na utaratibu, akimaliza hapa katikati atahamishia magari ya kule yatakuja hapa, afu ataendelea kujenga upande ule kuhakikisha kwamba shughuli za Dar es Salaam hazisimami.
Lakini vipi kuhusu miradi kusimama?
Kwanza tuseme sisi bajeti yetu ya mwaka 2021/22 ilikuwa ni trilioni 1.5, haikufika hiyo trilioni 2.9. Hiyo ndio bajeti iliyopitishwa na Bunge ambayo sisi tulikuwa tunaitekeleza. Bajeti hiyo kama nilivyosema sio kwamba haijatumika. Kwa hiyo tumesema nilivyozungumzia kwamba kuna miradi ambayo hiyo 16 niliyosema ambayo inaenda sasa toto yake ni trilioni 1.4. Haimaanishi kwamba tumeshalipa, kwa sababu tunalipa kulingana na utekelezaji. Yaani toto ukijumlisha gharama hiyo miradi ni trilioni 1.4, hiyo miradi iko 20 yote sasa hivi ukijumlisha na hii ya wafadhili, ukiacha mbali ile mingine inafika miradi 20 ya kilomita 603. Kwa hiyo fedha sisi tunadai kulingana na certificate inayokuja, hatuletei tukakaa nazo. Kwa hiyo hizo fedha zimelipwa kwenye hiyo miradi inayoendelea, hizo ambazo hazifiki hizo trilioni 2.9. Sisi mradi ulikuwa wa trilioni 1.5 na fedha hizo zimeshalipa miradi inayoendelea, miradi mbalimbali, kwa sababu miradi yote inayo roll over inawekewa budget na ndio inaleta toto ya bajeti hiyo. Kwa hiyo imetumika kulipa, na kimsingi niseme kwamba hiyo fedha haipo, imeshaisha kulipia miradi.
Naye meneja mradi BRT TANROADS Injinia Barakaeli Mmari amesema kwa sasa wanaendelea na ujenzi wa barabara pamoja na vituo vya mabasi.
Mkandarasi ameanza vizuri kwa kufanya maandalizi ya kuanza kazi, na sasa hivi kazi zinazoendelea barabarani ni ujenzi wa barabara kwa ajili ya mabasi ya usafiri wa haraka katikati ya barabara, na baadaye baada ya kukamilisha barabara hizo katikati yatahamia pembeni. Tulikosimama hapa ni moja ya vituo 32 ambavyo vitajengwa kwenye mradi huu. Vituo hivi ni kwa ajili ya kupakia na watu kupakia kwenye mabasi na kuondoka kwenye mabasi. Hadi sasa tumefikia 5% hadi kufikia mwisho wa mwezi wa tatu, na tunaendelea na ujenzi. Kazi zinazoendelea sasa hivi tuna vituo 7 ambavyo kazi, vituo kama hivi 7 ambako mkandarasi anaendelea na kazi, lakini tunaendelea vile vile na ujenzi wa barabara kwa ajili ya mabasi hapa katikati. Hadi sasa tumefikia karibu kilomita 2, mita 2000 kwa ajili ya mabasi.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Kwa niaba ya Samuel Swai, mimi ni Zaituni Mkwama.